Jamani, Bwana asifiwe. Makofi yanaweza kaongezeka zaidi. Amen. Wakati huu baada ya shuhuda hizi za maisha ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Jonas Mkoba, tutakwenda kupokea wasifu wake ambao utasomwa kwetu na katibu mkuu wa idara ya elimu, lakini pia ambaye ndiye mkuu wa chuo cha Arts ambacho huko tunakutana na wanafunzi wa masters pamoja na PhD, mtumishi wa Bwana Dr. Immaculate Migula. Karibu sana na Mungu akubariki.
Mpendwa askofu wetu mkuu, Mchungaji Daktari Barnabas Mtokambali, na pamoja na kamati kuu ya utendaji, wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, mpendwa kaimu mkurugenzi wetu wa idara ya elimu Mchungaji Daktari Dedu, wapendwa maskofu wa kanisa letu la TAG na maskofu wa madhehebu mengine, wapendwa kamati za majimbo, kamati za idara taifa, kamati za section, wapendwa wachungaji wenzangu, watumishi wa Bwana na washirika wote wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God na makanisa mengine ambao mmekusanyika mahali hapa, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya idara ya elimu taifa kuleta mbele yenu wasifu wa marehemu Mchungaji Jonas Petro Mkoba ambaye Bwana amemtwaa, na nitaanza na taarifa zake binafsi. Mchungaji Jonas Mkoba alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1957 katika kijiji cha Nyingwa, Matombo, Morogoro, akiwa mtoto wa tano kati ya watoto watano wa familia ya Bwana na Bibi Petro Mkoba. Alipata elimu ya msingi na alihitimu elimu ya msingi mwaka 1974 katika shule ya msingi Nyingwa, na alipata elimu ya sekondari akahitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari Galanos Tanga, na pia alihitimu kidato cha 6 katika shule ya sekondari Mwenge Singida mwaka 1980. Marehemu Jonas Mkoba mchungaji alipata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria katika kambi ya Chita Mahenge Morogoro kwa mwaka mmoja. Kwa habari za ajira, marehemu mchungaji Jonas Mkoba aliajiriwa na Benki Kuu ya Tanzania ambako alifanya kazi kwa mwaka mmoja. Aidha, marehemu aliwahi kuajiriwa pia na shirika la World Vision kama mhasibu wa miradi. Maisha ya wokovu. Marehemu mchungaji Jonas Mkoba aliokoka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1982 na kubatizwa kwa maji mengi katika gereza la Ukonga, Dar es Salaam. Marehemu mchungaji Jonas Mkoba alikuwa mshirika mwaminifu wa kanisa la Mahali Pamoja, akitumika katika nafasi mbalimbali kama mwalimu wa kwaya, mwenyekiti wa vijana na mzee wa kanisa. Marehemu pia amewahi kutumika kama mkurugenzi wa vijana wa jimbo la Morogoro. Ndoa na familia. Marehemu mchungaji Jonas Mkoba alifunga ndoa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1994 na Bi Agnes Mwambata na kujaliwa kupata watoto wa kike wawili na wa kiume wawili. Elimu ya teolojia. Marehemu Reverend Jonas Mkoba alipata elimu ya teolojia kama ifuatavyo. Mwaka 2001 mpaka 2004 alisoma chuo cha Central Bible College CBC, wakati huo kikiitwa Assemblies of God Bible College AGBC Dodoma, na alihitimu shahada ya kwanza ya Biblia na teolojia. Mwaka 2010 hadi 2014 alisoma Global University kituo cha Afrika Mashariki East Africa Graduate Studies Center Nairobi, Kenya, na kuhitimu shahada ya uzamili katika uongozi. Mwaka 2016 Alijiunga na chuo cha udaktari cha AGTS Springfield, Marekani, na amekuwa mwanafunzi wa mbali and distant learner hadi umauti ulipomkuta. Huduma. Marehemu Mchungaji Jonas Mkoba alimtumikia Mungu katika maeneo yafuatayo. Katika uchungaji, Januari hadi Agosti 2004, alikuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Maji Chumvi Gairo, ambalo kwa sasa linaitwa Emmanuel. Alafu uongozi katika vyuo vya Biblia. Kwanza mwaka 2004 hadi 2005 alikuwa mwalimu mlezi wa wanafunzi Central Bible College Dodoma. Mwaka 2005 hadi 2007 alikuwa mkuu wa chuo na mchungaji kiongozi wa kanisa la chuo Northern Bible College Arusha. Akiwa Arusha alisimamia ujenzi wa chepo na bweni na kuacha kumbukumbu ya bustani nzuri ya maua ambayo wakuu wengine wa vyuo wameiendeleza. Mwaka 2007 mpaka 2009 alikuwa mkuu wa chuo na mwanzilishi wa kanisa la chuo Southern Bible College Mbeya. Na mambo ya kukumbuka ambayo Mungu alimpa neema ya kuanzisha na kusimamia akiwa huko Mbeya ni bustani kubwa ya maua ambayo imeendelezwa na wakuu waliofuata, mradi wa mashine ya kukoboa na kusaga, na ununuzi wa kiwanja Kalobe ambacho kwa sasa ujenzi wa maduka na hostel unaendelea. Mwaka 2010 hadi 2023 amekuwa mkuu wa chuo Central Bible College CBC Dodoma, mchungaji kiongozi wa New Life City Center na mwangalizi wa sehemu ya chuo Dodoma. Akiwa CBC, kwa neema ya Mungu, Mchungaji Jonas Mkoba alisimamia kwa uaminifu miradi mikubwa ya ujenzi wa ukuta wa chuo, zahanati na kliniki ya mama na mtoto, ukumbi wa ibada, madarasa ya stashahada, madarasa ya shahada na mziki Dakota, nyumba za walimu, bweni la ghorofa la wanafunzi la Priority 1, ukarabati wa maktaba, ukarabati wa mabweni ya zamani na ujenzi wa jengo la Acts ambalo pia linatumiwa na makao makuu ya TAG. Aidha, chini ya uongozi wake kama mkuu wa chuo, alianzisha mradi wa ufugaji wa samaki, shamba ekari 200, shamba la ndizi na mboga, pia aliimarisha duka la chuo. Nafasi za uongozi kitaifa na kimataifa. Mwaka 2008 na 2009 amekuwa mkurugenzi wa idara ya vijana kitaifa CS na katibu wa jimbo la Mbeya. Mwaka 2009 hadi 2010 alikuwa mkurugenzi wa idara ya elimu taifa. Mwaka 2010 hadi 2023 amekuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu taifa. Mwaka 2013 mpaka 2023 alikuwa katibu wa kanda ya kati. Mwaka 2018 mpaka 2023 alikuwa mkurugenzi wa elimu Afrika Mashariki na ukanda wa visiwa vya bahari ya Hindi. Mwaka 2022 hadi 2023 alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Ugonjwa. Marehemu Mchungaji Jonas Mkoba alianza kujisikia vibaya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2023. Alipopima katika zahanati ya Jehova Rafa alibainika kuwa na typhoid na viashiria vya vidonda vya tumbo. Marehemu aliendelea na majukumu yake akiwa anaendelea na matibabu. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023 hali ya marehemu ilibadilika na akapelekwa hospitali ya Arafa Dar es Salaam ambako alibainika kuwa na mawe kwenye mfuko wa nyongo. Alipatiwa matibabu na kurudishwa nyumbani. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023 hali ya marehemu ilizidi kuwa mbaya na kulazimika kupelekwa tena hospitali ya Arafa Dar es Salaam kwa matibabu na vipimo zaidi. Vipimo vilionyesha upasuaji unahitajika ambao ulipofanyika ulipelekea kugunduliwa kuwa na tatizo kwenye ini. Sampuli ilichukuliwa kutoka kwenye ini na kupelekwa Ocean Road, na majibu yalionyesha kuwa ana vimelea vya saratani ya mfuko wa nyongo. Ndipo jopo la madaktari wakashauri apelekwe India kwa vipimo na matibabu zaidi. Marehemu Mchungaji Mkoba alipelekwa kupata matibabu hospitali ya kibingwa BLK Max Super Specialist ya New Delhi nchini India. Taarifa ya madaktari ilionyesha kuwa saratani ilikwisha sambaa maeneo mbalimbali. Hata hivyo, walifanya upasuaji na matibabu stahiki kwa kadri ilivyowezekana na kumrudisha Tanzania ambako aliendelea kupata matibabu hospitali ya Benjamin Mkapa hadi pale umauti ulipomkuta Jumatatu tarehe 1 mwezi wa 5 2023. Marehemu ameacha mjane na watoto 4 na mjukuu mmoja. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani kwa Mungu aliyetupa kuwa na mtumishi wake Reverend Jonas Mkoba, ambaye kwa mkewe ni mume, kwa watoto ni baba, kwa kanisa ni mchungaji na kwa familia ni ndugu mpendwa. Aidha, tunapenda kutoa shukrani kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Reverend Daktari Barnabas Mtokambali kwa ushauri, maombi na faraja muda wote wa kuugua hadi kufariki kwa baba yetu. Tunaishukuru idara ya elimu taifa, vyuo vya Biblia na makanisa ya vyuo kwa kusimamia na kugharamia matibabu yake ndani na nje ya nchi, pamoja na wadau wengine walioshiriki katika gharama hizo kama vile Priority One na Convoy of Hope. Tunazishukuru idara zote.